Haulizagwi swali. Hata hii nikasema sitauliza Mungu swali, na hii video nikasema sitaongea na lugha yangu ya Kikuyu, nitaongea ili kila mtu ashike. Ni kwa sababu ni ndoto nililetewa tena. Hiyo ndoto ati kulisemekana kulikuwa na election, lakini mimi sikuwa nimeambiwa. Sasa sijui ni nini ama ni nini ilinishika, nikaabiriwa kwenye hiyo sasa ati inaenda kuanausiwa. Mimi nilijikuta kwa building yenye kulikuwa kuna hizo shughuli juu kwa nchi mzima, ati kwa each and every county for 47 counties na wenye wako diaspora kulikuwa kunachukuliwa watu wachache wachache ndio walikuwa wanaenda kuvote. Mimi nikaenda nikakuta kwenye kulikuwa kunaingililiwa, nikapathi kalikuwa kadogo sana, kalikuwa ni kama kanyumba, lakini ni kapath kako na gates ama milango. Nikaenda kufika hapo, mlango wa kwanza ukajifungua. Kuangalia nikaona hii side nimeona Vice President mwenye anaitwa Kindiki. Hii ingine left side nikaona mwenye anaitwa former president, Vice President mwenye anaitwa Rigathi Gachagua. Nikaingia ya pili nikakuta mlango kukaribia ikajifungua. Kufunguka nikaona Maina Njenga ako right hand, Oscar Sudi left side. Wakaniangalia, hawakuniongelesha. Nikapita mlango wa mwisho ndio nilikuta ulikuwa imefungwa na kufuli, lakini ilijifungua. Kufungua kuingia nikakuta Uhuru Kenyatta amekaa right hand, left side alikuwa amekaa. Guess what? Or who? William, our president William Samoei Ruto. Wakaniangalia, hawakuniuliza. Nikapita. Kupita nikakuta kiwanja ilikuwa smart sana na nyasi na nini. Kuangalia pale mbele palikuwa na kitambaa ilikuwa na colors ilikuwa zina shine sana, colors za bendera yetu. Mnaonaga hii kitu ama kitambaa ile, kama kuna round inaenda ama miradi inaenda kufunguliwa, ile kitambaa inaondolewa polepole. Hiyo ndio ilikuwa hapo. Halafu on the left side pale kulikuwa kuna watu walikuwa wamevaa mask za white, halafu walikuwa wamejifunga maleso ya white kutoka kichwa. So nikaangalia sikujua hata moja. Kuangalia kwa ile kitambaa ninamwambia pale mbele. Huko nyuma nikaona Oscar Sudi na huyu mwenye anaitwa Murkomen amejitokeza akakaa nyuma. Kuangalia tena huko, kuangalia tena hawa wenye walikuwa na white, nikaona nyuma yao kulikuwa na bao ilikuwa imeandikwa voters. So Murkomen akaitana akaita na akaannounce akasema leo ndio results za zina announcewa. Ndio akaita President William Samoei Ruto akamwambia kama. Nikaona William Ruto amekuja peke yake, akaacha wale nilikuwa nimewaacha kwa hizo gates, nimemwambia akawaacha. Naye kwa ile kitambaa akasimama hapo William Ruto hapo kando, akaita my brother kujeni, akaita akina Maina Njenga, akina Oscar Sudi, akaita hawa wengine, akina Rigathi Gachagua, akina huyu mwenye anaitwa Kindiki, wakakuja. So Murkomen akasema leo ndio tuna announce the president the year 2027. Hiyo kitambaa ikaanza kufunguka, saa hiyo ina shine, ikaanza kufunguka polepole. Watu wangu, mnakumbuka the year 2022 ile wimbo iliibwa ama ilichezwa huko Kasarani, huko kwenye our president aliapishiwa, aliibiwa, yani kuambiwa that he is the president of this Republic of Kenya, ama ndiye alikuwa ameshinda. Hiyo wimbo ilikuwa inaimbwa, umetutoa, umetutoa mbali sana. Hiyo ndio ilianza kitambaa ikaanza kufunguka. Na William Ruto wamesimama hapa na hai watu wake. Sasa watu wale aliita akina Uhuru na hawa wengine, ikaanza kufunguka. Vile inafunguka ndio hivyo ilianza kuchezwa, ikachezwa kufunguka. Watu wangu, side moja ya left ilikuwa imeandikwa one term, side hii ingine ilikuwa imeandikwa two term plus. Kitabu wakati ilifunguka hiyo kitu ikashine sana.
Hiyo side ya two term plus ndio ilikuwa na 79.9% ndio ati ilishinda. Sasa William Samoei Ruto akaannouncewa tena ati ndiye president of this Republic of Kenya. Sasa akaambiwa na huyu mwenye anaitwa Murkomen akuja hapo mbele. William Ruto alikuwa amerudisha mikono nyuma, akakuja hapo na mimi sasa nilikuwa nimekaa pale kando sana, nilikuwa wananiangalia hawaniongeleshi. Sasa huyu mwenye anaitwa Murkomen akaita Ruto. Ruto akaanza kusema, "My brother, come nearer." Former president wa Kingpin Uhuru Muigai Kenyatta akakuja akasimama hapa mbele. William Samoei Ruto akatoa ile sword akapatia Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Kenyatta akaichukua ile sword akaishika akairudisha tena kwa William Samoei Ruto, our president. President tena akairudisha kwa Uhuru Kenyatta tena. Uhuru Kenyatta wakati alianza kuirudisha, wimbo sasa iliisha. Ndio sasa nani huyu mwenye anaitwa Uhuru Kenyatta akashika side moja, William Samoei Ruto akashika side nyingine. William Samoei Ruto akaiachilia, Uhuru akaishika. Sasa ndio naye Rigathi Gachagua kuna kitu alitoa hapa kwa armpit wa Kenya ama nchi mzima ama the whole world, hii kitu mshike. Akaitoa, ilikuwa kama grass, ilikuwa ina shine kama gold. Akatoa aka spray William Samoei Ruto wa president. Spray ilikuwa inanusia vizuri sana, inanukia vizuri sana juu hata saa hii ni kama ninaisikia vile ilikuwa inanuka. William Samoei Ruto president akafurahi sana, akamwambia asante. Naye William Samoei Ruto akamuitisha tena Rigathi. Rigathi naye William Samoei Ruto akaenda aka spray Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Kenyatta akafurahi akamwambia asante. Akaenda kwa hawa wengine akina Maina Njenga, akina Oscar Sudi, akina Murkomen, akina Vice President, akawaspray wote, wakamwambia asante wakifurahi. Ndiye sasa akaenda kwa Rigathi Gachagua, our former Vice President, akamspray iwa vile tu amefanyia hawa wengine. Sasa ndiye Rigathi Gachagua akafurahia, akamwambia asante sana. William Samoei Ruto, our president, akachukua ile chupa ilikuwa na marashi, akashika akaspray kwa nchi mzima hivi, akasema hii ifikie kila mtu, Mkenya yote na nchi mzima na the whole world. Watu wakafurahi sana wenye walikuwa huko. Mimi ni saa hiyo najishika hivi na shidwa ni nini kunaendelea, juu nilijikuta huko. Sasa ndio nikasikia ile kitu iliniamsha, ni alamu ya saa 9. Watu wangu, nimwambie ukweli ya Mungu, ni alamu ya saa 9 ndio ililia ikalia. Mimi kwanza nilikaa chini kwa kitanda hivi nikajiuliza, kwani kunaendaje? But nilikuta kumbe nilikuwa kwa ndoto. Watu wangu, kujeni mniambie hii ni nini tena? Nikajiuliza, kwa nini Mungu ananibebesha mzigo wa nchi? Last time mnakumbuka nikiwaambia vile nilikuwa nimeota nchi ikiwa na vita. Leo nimeota kukiwa hivyo. Ni juu Mungu haulizagwi swali. Mimi sasa unless mkuje mniambie, ama Mungu tu atufafanulie, ama wanajua vile hii ndoto inakuwa juu. I'm not a priest, I'm not a pastor, I'm not a prophet, but Mungu tu alinitumia nikaota hivyo. Asanteni sana, tuonaneni.